Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihi alhakim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunawakaribisha wanafunzi wetu katika somo hili la leo, somo la saumi shahri Ramadhana almubarak, somo la kusoma saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa tunakaribia kufikia mwezi wa Ramadhani insha Allah. Ni Muislamu, maandalizi ya kwanza ya msingi kabisa ni kusoma na kufahamu saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi sahihi imekuja ya Mtume anasema salawatullah salamu alaihi, man sama Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule atakayefunga mwezi wa Ramadhan imanan, afunge kama alivyofunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio maana imanan, kufunga saumu ya Ramadhan kama alivyofunga Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ufunge kwa ikhlas na ufunge ukiwa unamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi huyu ndiye atakayepata ile faida kubwa ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, nao ni ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa madhambi yake yote aliyofanya ya mwaka mzima, kuanzia Ramadhan ya mwaka jana mpaka Ramadhan ambao ya mwaka huu ambao ndio umeanza kufunga. Sasa leo tuangalie umuhimu wa hadithi hii, mwanzo wake. Man sama Ramadhana imanan, kufunga mwezi wa Ramadhan, saumu ya Ramadhan kama alivyofunga Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi kufunga kama alivyofunga Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mpaka tusome ile saumu ya aliyofunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima tuisome kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili tufahamu saumu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima tusome. Alilmu qabla alqawli walamal, kusoma kabla kusema na kabla ya kufanya. Haya maneno ya Imam al-Bukhari rahimahullah atukumbusha kwamba Muislamu kabla hajafanya ibada, kwanza ile ibada lazima isome, na kusoma ile ibada ni asome yale mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha katika ile ibada. Sasa asiyam ni moja katika ibada muhimu ambazo Waislamu kila mwaka kuna mwezi mzima wanafunga, na mwezi huu ni mwezi wa shahru Ramadhan. Na ili tufahamu mwezi huu wa shahru Ramadhan kwa ufahamu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni tumsome yeye mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Je, alikuwa vipi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Je, alikuwa akiwafundisha masahaba mafundisho gani au ilmu gani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tukija tunaona kwamba kwanza alikuwa akianza kuwasomesha na kuwafundisha umuhimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, umuhimu wake. Kwa nini mwezi mtukufu wa Ramadhan ni tofauti na miezi mingine? Kwa hivyo hii ni moja katika kusoma na kufahamu ile saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ujue ile tofauti ya mwezi huu wa Ramadhan kushinda miezi mingine, ili Muislamu afanye bidii zaidi. Muislamu afahamu kwamba yeye yuko katika mwezi ambao haufanani na miezi mingine, haifanani kabisa. Mwezi wa Ramadhan haufanani na mwezi wa Shaaban wala mwezi wa Dhulhijja, Dhulqa'da, Shawwal, bali ni mwezi ambao kwamba umechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupatikana kwanza hii nguzo moja muhimu katika nguzo za Kiislamu, wa huwa as-siyam. Allah Subhanahu wa Ta'ala ikhtassa hadha ash-shahr birukni min arkan al-Islam wa huwa as-siyam. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliuchagua mwezi huu wa Ramadhan, ndani ya mwezi huu ipatikane ile ibada muhimu, nao ni ibada ya kufunga. Ndio tunaona kwamba Mtume wetu Muhammad sallam alikuwa akifurahi sana anapokaribia kufika mwezi wa Ramadhan. Alikuwa akiwakumbusha masahaba na akiwapa ile bishara njema habari njema ya mwezi mtukufu wa Ramadhan unapoingia, kama hadithi iliyokuja ya alikuwa akisema akiwaambia masahaba, atakum Ramadhanu shahrun mubarak, enyi Waislamu, mwezi wa Ramadhan umefika. Mwezi huu ni shahrun mubarak, ni mwezi ambao una baraka nyingi ndani yake. Kwa hii ni habari ambao Muislamu akisikia basi anakuwa na ile hamu na furaha kubwa, na yeye apate hizi baraka ambazo zimetajwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambao ni imefanya tofauti ya mwezi wa Ramadhan na miezi mingine, ni kwamba huu ni shahrun mubarak, mwezi ambao kwamba ndani yake kuna baraka nyingi, kuna khairati nyingi, kuna thawabu nyingi, na huwezi ukapata katika miezi mingine, sawa mwezi wa mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu mpaka kufikia Ramadhan. Huwezi ukapata mwezi Mtume Muhammad sallam anawaambia Waislamu, atakum shahru shawwalun shahrun mubarak. Hiyo hakuna katika mafundisho yake. Maneno haya alikuwa akisema tu katika mwezi huu peke yake, mwezi mmoja, wa huwa shahru Ramadhan, ni mwezi wa Ramadhan, shahrun mubarak, ni mwezi ambao ndani yake kuna baraka nyingi. Sasa kwanza, kabla Muislamu hajasoma taalimu nyingine kuhusu mwezi wa Ramadhan, kwanza ajue hizi baraka ni baraka gani, hizi baraka ambazo ametaja Mtume wetu Muhammad sallam, ambao ni khasa, ziko ndani ya mwezi wa Ramadhan. Je, ni baraka gani hizi? Kwa sababu tukijua hizi baraka ndio tutafanya bidii sasa kusoma na kufahamu saumu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tupate hizi baraka ambazo zimetajwa hapa katika hadithi sahihi aliyoelezea Mtume sallam. Kila anapokaribia kufika mwezi wa Ramadhan alikuwa akiwaambia masahaba anapofika mwezi wa Ramadhan, atakum ramadhanu shahrun mubarakun, mwezi wa Ramadhan umefika, ni mwezi wa baraka nyingi. Sasa lazim kwanza Tuzijue hizi baraka, kisha ndiyo tusome yale mengine ambayo ni muhimu ya kufahamu saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika baraka kubwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunaambiwa kwa mafundisho ya Qur'ani na Sunna, annahu ay shahru Ramadhan waqtu nuzul al-Qur'an al-Karim. Baraka kubwa ambayo ilipatikana, ambayo ipo ndani ya mwezi wa Ramadhan, ni kwamba ni mwezi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha kitabu cha baraka, nao ni kitabu cha Al-Qur'an al-Karim. Baraka kubwa hii Qur'an al-Karim iliteremsha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kwa dalili ya maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquranu hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Allah anasema mwezi wa Ramadhan, shahru Ramadhana, mwezi huu wa Ramadhan, alladhi unzila fihi alquran, ndio mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'ani kutoka katika Lauhul Mahfudh mpaka katika samai dunia, jumlatan wahida, mara moja aliteremsha Qur'ani yote kutoka katika ile Lauhul Mahfudh, imehifadhiwa Qur'ani kule, ikateremsha katika wingu wa kwanza, kisha baadaye ndiyo thumma ibtadaa nuzuluhu mufarraqan ala nabii sallallahu alaihi wasallam fi Ramadhan aidan, kisha ndio ikaanza ile Qur'ani kuteremshwa kidogo kidogo, aya zile zinakuja kulingana na matukio yanayotokea ya Waislamu, sawa kwa Mtume Muhammad sallam aulize maswali, aya ziteremke kujibu yale maswali. Kwa hiyo hii ndio baraka ya kwanza, ile baraka aliyosema Mtume wetu Muhammad sallam, shahru Ramadhana shahrun mubarak, atakum Ramadhanu shahrun mubarak, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa baraka nyingi. Katika baraka kubwa ni baraka kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha maneno yake, kitabu chake Al-Qur'anul Karimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, lazima ufanye bidii, uwe na hamu kubwa, umwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kufikisha mwezi wa Ramadhan. Na ukifika katika mwezi wa Ramadhan usifanye mchezo, ufanye bidii kusoma Qur'ani kwa wingi na kufahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu na kuishi maisha ya Qur'an. Hii ndio faida hii baraka. Baraka ya Qur'ani sio ya uchukue Qur'ani pengine ujipake pake, ipangusie pangusie, Qur'ani pengine ibusu. Hiyo sio baraka ya Qur'an. Baraka ya Qur'ani kwanza ni kusoma kama alivyosoma alivyosomeshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha ni kufahamu Qur'ani kwa ufahamu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba, kisha ni kuishi maisha Qur'an, kuhakikisha kwamba maisha yako yote ni maisha ya Qur'an al-Karim, ili maisha yako ni maisha ya baraka, kazi zako, biashara zako, malezi yako, kuwalea watoto wako, malezi ya Qur'an. Hapo ndio utapata baraka ya Qur'an. Baraka nyingine katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, annahu shahrun tuftahu fihi abwabul janna. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa baraka zake nyingi, tuftahu fihi abwabul janna, milango ya pepo inafunguliwa. Ile milango ya pepo athamania, minane, tuftahu, inafunguliwa kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa tughlaqu abwabu niran, na milango ya moto wa Jahannam yote inafungwa Watusfadu shayatinu, na wale mashaitani wanafungwa, ili Waislamu wapate nafasi kubwa ya kuingia katika pepo Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu shaitani ni sababu kubwa kumtoa Muislamu katika pepo kumpeleka katika kumuingiza moto wa Jahannam. Sasa shaitani akiwa amefungwa na milango ya moto imefungwa na milango ya pepo yako wazi, bimaana ndio fursa kubwa, ndio baraka kubwa, baraka kubwa mwezi wa Ramadhani watu waingie peponi. Hii ndio baraka ambayo kila mmoja anaikimbilia. Kila Muislamu anayesema la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, anayeswali usiku na mchana, lengo lake kubwa ni apate ile pepo Allah subhanahu wa ta'ala, aingie katika pepo Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa baraka hii ndugu yangu katika iman tumewekewa haswa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi alladhi rawahu Muslim fi sahihihi rahimahullah, idha jaa Ramadhanu futihat abwabul janna wa ghulliqat abwabun nari wa suffidat shayatin. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwezi wa Ramadhan unapoingia, unapofika mwezi wa Ramadhan, basi futihat abwabul janna, milango ya pepo yote inafunguliwa. Wa ghulliqat abwabun nar, na milango ya moto yote yanafungwa. Allah anaamrisha wale malaika waliopo pale wa motoni, wanasimamia moto pale, ambao fungeni milango ya Jahannam. Wasufidat shayatin, na mashetani wote wanafungwa. Lengo kubwa ndugu yangu Muislamu ni mimi na wewe tupate baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahrun mubarak. Usisahau kwamba ni shahrun mubarak, ni mwezi wa baraka nyingi. Sasa baraka nyingine ndio hii sasa, baraka ya kuingia peponi. Pepo janna imefunguliwa milango yote minane, kumaanisha kwamba Allah tuambia fanyeni bidii, fanyeni bidii katika mwezi wa Ramadhan, nimewafungulia milango ya pepo iko wazi, kila mmoja afanye bidii kuingia katika pepo Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni baraka nyingine ya pili muhimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili uweke katika fikra zako. Mimi naelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na mwezi huu ni mwezi wa baraka nyingi, na katika baraka hizi ni pepo Allah subhanahu wa ta'ala iko wazi, janna iko wazi, milango yake yote minane iko wazi. Allah ananingojea mimi tu nifanye bidii niingie katika milango hii aliyotuwekea wazi Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika baraka nyingine ya tatu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahrun mubarak, anna fihi lailatul qadri. Usiku huu katika mwezi huu wa Ramadhan. Kwa nini umekuwa ni mwezi mtukufu, mwezi wa baraka nyingi? Kwa sababu kuna ule usiku wa cheo, usiku wa cheo wa Lailatul Qadri, usiku muhimu katika maisha ya Muislamu. Na usiku huu ndugu yangu Muislamu, huwezi ukapata mpaka ufike mwezi wa Ramadhan. Hakuna usiku wa cheo katika mwezi wa mfungo sita au mwezi wa mfungo saba au mwezi wa mfungo mosi. Ni usiku wa cheo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuchagua mwezi wa Ramadhan, ndani ya mwezi huu katika kumi la mwisho ipatikane siku hii ya cheo. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Baraka nyingi hizi, baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, usiku mmoja tu peke yake, usiku mmoja ukifanya ibada, basi baraka zake ni thawabu ya miaka 84 takriban. Miaka 84 unalipa thawabu zake kwa usiku mmoja peke yake. Hii ndio baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii ndio maana ya baraka. Baraka manake ni kuzidi, ziada. Kila unalofanya unapatiwa kwa ziada, unazidishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huwezi ukapata usiku mmoja katika masiku ya mwaka mzima, masiku ya mwaka mzima ukapata siku ambayo kwamba utafanya ibada moja usiku huo, ufanya ibada, Mwenyezi Mungu akulipe thawabu ya miaka yako yote utakaoishi hapa duniani. Ya miaka 84 ni umri wa mwanadamu. Usiku huu unapatikana peke yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hizi baraka hizi ndugu zangu katika imani Allah Subhanahu wa Ta'ala tupatia ili tufanyeni bidii, tushindane. Kila mmoja afanye bidii, aseme mimi Ramadhani ya mwaka huu ni lazima nifanye bidii kufanya ibada kwa wingi, nifanye ibada zile alofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nisome saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nifahamu saumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha nifunge kama alivyofunga Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kufunga ile funga ya kawaida, ile funga ya ada. Funga ya ada maana yake Muislamu anangojea tu katika mwezi wa Ramadhan, ikifika watu wafunga, basi naye anafunga, afunge siku 29 au siku 30, zikisha basi intaha, nishafunga na mimi. Huu ni saumu ya kawaida tu, kila mwaka inakuja Ramadhani na kisha ni vile vile, habadiliki. Lakini saumu ya ibada,